Waislamu wenzangu juu ya umuhimu wa ibada hii, na ingawa ina changamoto nyingi, ningesema kwamba awali ya yote wote tujitahidi kwanza tuweke nia ya dhati ya kufanya ibada hii. Ninaamini unapofanya hivyo basi ndiyo mwanzo wa yote. Kila mwenye nia ya dhati kwa uwezo wake Allah, kwa nguvu zake na kwa kudra zake, inshallah atatuwezesha wote hapa, wote katika hadhara hii kuweza kutimiza ibada hiyo. Ibada hiyo ina changamoto, ni kweli, na inahitaji maandalizi mengi, lakini kwanza ni maandalizi zaidi ya kinafsi. Kama nilivyosema, anza kutengeneza nia yako, anza kujaribu kufanya yale ambayo yanampendezesha Mwenyezi Mungu, basi na inshallah hiyo itakuwa ni njia ya mojawapo ya yeye kukuhakikishia kwamba utaweza kutimiza ibada hiyo. Sina ya mengi ya kusema, lakini napenda ni kuwashukuru sana. Mmetupa heshima kubwa sana sana sana. Sikutegemea hadhara kubwa kiasi hichi. Nimefarijika, nimefurahi. Nitarudi huko nyumbani Dar es Salaam na kuwaeleza ukarimu wenu, unyenyekevu wenu, na nitaendelea kuwafanyia dua. Inshallah Mwenyezi Mungu awafungulieni mambo yenu, aongeze baraka katika kila lile jema mnalolifanya, awaepusheni na maradhi, maradhi ya nafsi, maradhi ya mwili, maradhi ya akili. Wenye msongo wa mawazo, basi Mwenyezi Mungu aondoe kwa uwezo wake, watoto wenu awasimamie, awaongeze, au jalie wawe miongoni mwa wale watakaokuwa wakisimamia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ya Rab. Amin, amin, amin.
Basi nisiseme mengi sana, ningependa tena kuwashukuru wazee wote wa hapa, vijana, kina mama na nyote mliokuja hapa kutupokea. Shukran.
Asante sana Alhaji. Jamani, kuna msemo unasema kwamba kidani cha dhahabu kinachozunguka shingo ni bora kuliko lijidani ambalo si la dhahabu. Lijidani liburuzika hapa na viti, lakini si dhahabu, linashindwa na kidani kidogo kinachozunguka tu nini shingo. Haji wetu katuambia maneno mafupi, lakini wallahi ndani yake yana maneno mengi sana. Ukituliza akili yako, kuna maneno mengi sana sana. Alhaji, tunakushukuru sana hapo bwana. Ukishaambiwa wewe ukisafisha nia na ukaanza kutekeleza yanayomridhisha Mungu, ndio wewe ushakaa kwenye barabara kwenda hija, unataka uambiwe nini tena? Asante bwana. Haji mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi dunya wal akhirah, wa malikihima wa hakimihima wal qayyum alayhima wa ala man fiha wa ala ma fiha.
Allah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tumepewa nafasi hii kupata kuzungumza kitu kichache, na alhamdulillah yapo mengi ya kusema kwa jinsi mlivyotupokea na jinsi mlivyoonesha thamani ya kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake
Allahumma salli wa sallim.
yanayoongoza kwamba mtu atakapotoka hija watu wafanye kila njia, wapate njia ya kumfikia yule mtu awaombee. Na kwa hilo naona shauku kubwa yenu kwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu awajalie katika maisha haya maiyatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallam.
Moja ya mambo ambayo nataka kuzungumza ni machache yale ambao Mwenyezi Mungu anawatunuku wale waliokwenda hija. Kama tunavyofahamu, kila ibada huwa inakuwa ina anwar. Wal anwar mataya alqulub wal asrar.
Ya Allah.
Nuru ndo vipando vya mioyo na roho. Wa idha arada Allahu an yansura abdahu yuqawwihi wa yumaddahu bijunudi al-anwar.
Ya Rab.
Pale Mwenyezi Mungu anapotaka kumtia nguvu mja wake, anapotaka kumnusuru mja wake, humpa nguvu za nuru za kufanya matendo mema. Alhamdulillah, kwa mwaka huu uliopita Mwenyezi Mungu alituwafikisha mimi na ndugu zangu kina Sheikh Abdurrahim na Sheikh Rashid kuwa ni miongoni waliohiji, pamoja na kupata kufika maeneo waliokanyagwa, ardhi zilizokanyagwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallam.
ardhi zilizopitwa na mitume wote kabla yake, ibada iliyofanywa na mitume yote kabla yake, ibada za tawafu. Moja ya mahujaji katika maeneo yale aliyopata kusoma mambo makubwa ni mimi. Pale nilisoma kwa kila ibada haihitaji mazoea. Pindi nilipokuwa nikiwaangalia mahujaji wenzangu, baada tu ya kuhirimia walihama, walikuwa hawataki chochote isipokuwa radhi za Mwenyezi Mungu na kukubaliwa ibada zao. Walijitahidi kila namna wazichunge, kujizuia na zile rafath walfusuq waljidala, na hakika zile ni katika nuru walizopewa na Mola wao, na tunamwomba Mola wetu atujalie nuru kama hizo tuweze kutekeleza ibada zetu pasina mazoea. Pale mtu anaposwali awe anaona pembeni yake kulia kwake, awe anaiona janna, kushoto kwake anaona moto, nyuma yake anamuona malakul maut, mbele yake anaiona Alkaaba. Tufike katika ibada za namna hizo. Moja ya sahaba Mtume Muhammad, ama Urwa bin Zubair, alikuwa ni tabi'in. Pindi alipokuwa alionjwa na mtihani wa magonjwa, abidi akatwe mguu wake. Walikuwa ni watu wenye dhauk na vile ibada, akawaambia dauni hata fi swala, kwamba niacheni mpaka niwe katika swala ndo mpate kunikata mguu wangu. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, mimi mbele yenu nimesimama hali ya kuwa mchache wa umri na mchache wa maarifa, lakini nimefurahishwa sana na mapokezi yenu kwa kuonesha kwamba haya mapokezi mmetoa kabisa mazoea kama walivyokuwa baadhi ya sehemu wameyafanya kuhusiana na hija. Mmetaka kumfata Mtume Muhammad kikamilifu, na kwa nia zenu hizo Mwenyezi Mungu awalipe sana na awajalie kama alivyokuwa akiwasifia watu katika mawanja ya Arafa mbele ya malaika zake. Mwenyezi Mungu awajalie tuwe ni watu wenye kusifiwa mbele ya malaika zake kila hini na kila nyakati. Mwisho niwashukuru sana kwa jambo hili mliotendea. Hakika makamu yetu, elimu zetu na nafasi zetu sio kubwa kutendea makubwa kama mliowafanya. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe sana na watakabalie mambo yenu na wafungulie kila la kheri, na wajalie muwe katika watu waliomfuata Mtume Muhammad kikamilifu. Muwe katika watu Mwenyezi Mungu awafanye muwe katika nyoyo zenu nuru na mapenzi ya kweli yazidi katika nyoyo zetu, na wadumishe katika kheri maisha yenu yote, na daima muwe katika radhi za Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Wale tupo? Au kuna viwiliwili? Inna fi dhalika la'ibra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Inatakiwa kusikiliza sana kwa makini. Haji wetu huyu Kwanza jamani, mimi naomba kwanza msome kitu kimoja. Angalieni nyuso zao zilivyo na nuru. Angalieni. Zinafanana hii zetu? Hazifanani. Sababu nini? Hum maghfurin, wao washasamehewa, ndio maana nyuso ziko vile. Bwana. Sisi tuko hivi kwa sababu midhambi chungu na mzima. Maneno makubwa Alhaji, Mwenyezi Mungu akulipe sana. Imeingia hadithi moja ya Mtume, kataja nuru hapa. Kuna ile aya inasema man arada Allahu an yahdiya, alafu inafuata nini? Aya walimu nafuata nini? Man arada Allahu an yahdiya sharaha sadrahu lilislami, ambaye Mungu ataka kumuongoa, ambaye Mungu anampenda, basi anaufungua moyo wake kuingia Uislamu. Kwenye aya hii Mtume akatia maneno, inna nura idha dakhala alqalba infasah insharah infasaha wanshara. Asante bwana. Ile nuru hiyo, nuru ya Uislamu ikiingia katika moyo, moyo ule unakunjuka, kila kheri inaingia. Sahaba wanamwambia Mtume, hal min dhalika alama, je, kuna alama tukaweza kujua kwamba huyu nuru imeingia? Imeeleweka? Imeeleweka? Niko na nyinyi. Wale sahaba wanamwambia Mtume, je, huyo ambaye tayari nuru ya Mungu ishamuingia kuna alama ya kumjua? Mtume akasema haya yafuatayo. Asema atajafi an daril ghurur wal iqbali ila daril khulud wastidadu lilmauti kabla nuzuli lmaut. Mtume akataja alama tatu. Alama tatu, mkitaka kumjua mtu huyu nuru ya Mungu imeshaingia kwenye moyo wake, atajiepusha na nyumba ya dunia ya hadaa, ataelekea nyumba ya umilele ambayo ni pepo. Lakini mtamuona anajiandaa na kufa kabla mauti hayajaja. Ukimwona mtu anaishi hana habari kwamba mbele yake kuna kifo, basi jua huyo nuru ya Uislamu haijafanyaje? Haijaingia. Mkimwona mtu amekumbatia ulimwengu, ameuatamia hasa kama vile kuku anavyoatamia mayai, mtu yeye dunia tu, hajui kuna nini. Mtume asema jueni kwamba huyo nuru ya imani haijafanyaje? Haijaingia. Ase Alhaji, asante sana. Maneno kidogo tu, maneno kidogo tu, lakini yanafaa yaandikwe na wino wa dhahabu. Tumeelewana ndugu zangu? Inshallah. Haya bwana, mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Hatuna budi wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya Uislamu na akatupa afya tukaweza kudiriki jambo hili leo. Si ujanja wetu, si ujanja wetu wala nguvu zetu. Hii ni Mwenyezi Mungu tu ametuhurumia mpaka akatuwezesha kuweza kufika katika uwanja huu. Mwenyezi Mungu atulipe amali hii ya kukusanya kwa ajili ya kufuata, kukusanyika kwa ajili ya kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lililofanyika ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotangulia kuzungumza mwenzangu au wenzangu.
Kwamba ni Mtume aliagiza kwamba mkimwona haji mkimbilieni, lakini sio kumkimbilia kwa ajili ya kumuomba zawadi za huko au kadha wa kadha. Mkimbilieni awafanyie dua, awaombee Mungu, kwa sababu huyo amesamehewa madhambi yake. Kwa hiyo mkaona mutekeleze hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hatukuweza tu kwa fikira zetu, ni kwa miongozo tunayopewa na mashehe zetu. Ninaamini lau si muongozo wa Sheikh Abdallah pasingetoka mtu leo, kwa sababu tusingejua thamani za huyo alhaji. Hiyo hija tusingejua thamani yake, hao maalhaji tusingejua thamani zao. Ni kwa sababu ya murshid. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya na umri wa kheri na ampe mwisho mwema. Wenzangu, kuanzia wa kwanza wamesema wamebahatika kwenda kutekeleza ibada ya hija mwaka huu, kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Basi na mimi ni miongoni mwao, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jalla jalalu.
Tunamuomba tu atukubalie ibada zetu na ajalie Mwenyezi Mungu na sisi wengine ambao hatujaenda tuende, na tulioenda tuendelee kurudi kila mwaka,
Amina ya Rab. Amin, amin, amin. Asante mzee.
kwa sababu ni jambo kubwa mno. Hakuna jambo kubwa kama kusamehewa madhambi,
Yallah.
kwa sababu msamaha wa Mwenyezi Mungu haununuliwi kwa pesa wala kwa ujanja wa mtu. Ni mjanja sana katika mji ataupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ni kwa amali, na miongoni mwa amali ambazo mtu anasamehewa madhambi hapo hapo yote ni ibada ya hija. Anarudi akiwa mweupe kama siku amezaliwa na mzazi wake na mama yake. Hata nakumbuka Ijumaa ya mwisho tulioswali katika msikiti wa Madina, khatibu alianza kulia tangu mwanzo wa hutuba yake. Wenzangu ni mashahid. Lakini miongoni mwa mambo niliyomsikia akizungumza walau machache ni kwamba wanasikitika kuachana na wageni wa Mwenyezi Mungu muda si mrefu. Maana baada ya kwenda kule tunaitwa wageni wa Mwenyezi Mungu, dhuyufu Rahman, wageni wa Mwenyezi Mungu. Tena wanaheshimika kweli kwamba ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Haguswi alhaji kule, haji haguswi. Ukimgusa ni kosa la jinai, umemgusa mgeni wa Mwenyezi Mungu. Sasa analia kwamba muda si mrefu hawa tutaachana nao, kwa sababu tulikuwa tushamaliza ibada za hija. Asema tunaachana nao muda si mrefu, wanarudi katika miji yao wakiwa ni wenye kusamehewa madhambi yao yote. Akasema kheri yao wale ambao waliwapokea vizuri wageni wa Mwenyezi Mungu. Anawaambia watu wa kule Madina, watu wa kule kwamba heri yao wamefanikiwa sana waliowapokea vizuri wageni wa Mwenyezi Mungu, ambao ndio sisi tuliokwenda. Tunamwomba Mwenyezi Mungu
Amina.
ajalie tuwe tumefanikiwa na tumeingia katika hili ambalo amelizungumza huyo hatibu. Kwenda kuhiji ni jambo kubwa, kwa sababu kwanza unakwenda kuiona nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, nyumba ambayo ni awwalu baiti
Wudhi'a linnas.
wudia linnasi, Nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu kumwabudu Mwenyezi Mungu, ambayo ndio iko Makkah al-Mukarrama. Huko tunakoelekea tukiswali ndio ilipo hiyo nyumba, tumekwenda huko. Ni heri iliyoje kwenda kuona, kumbe hapa ndipo tunaelekea tunapokuwa kule kwenye miji yetu, kuiona Al-Kaaba uso kwa uso. Ndio nyumba ya mwanzo, na sio ya mwanzo tu, mubarak, nyumba yenye kubarikiwa, ndio yenye baraka kuliko nyumba zote. Laisa fi buyuti al-alam abraku minhu, laisa fi buyuti al-alami abraku minhu, hapana katika nyumba za huu ulimwengu yenye baraka kuliko nyumba hiyo. Kule watu wakifika swala yao moja wanalipa mara 100,000 ya swala ya sehemu nyingine. Ni sehemu gani utaswali upate ujira wa namna hiyo? Kwa lazima aliyekwenda kuhiji asilingane na ambaye hajaenda, kwa sababu ikiwa swala moja ni 100,000 kwa sehemu zingine, amekaa labda siku 20 kule, amepata mangapi? Amepata kheri kubwa kiasi gani? Na pia hakuna nyumba ambayo ni anfa, ina manufaa zaidi kama nyumba hiyo ya Al-Kaaba, kwa sababu watu wakienda kule wakiomba mambo yao yanajibiwa, wakienda kule wanapata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ina manufaa zaidi kuliko nyumba yoyote katika majumba ya huu ulimwengu. Na wakirudi kuonyesha kwamba ni nyumba yenye kheri zaidi na manufaa, tayari wakirudi wao wanapata fursa ya kipekee wawaombee watu, na wameahidiwa kwamba dua yao ni yenye kujibiwa, kwa sababu ni maghufuri na wamesamehewa. Kwa hiyo tujue kwamba ni ibada kubwa, si ibada ya kudharau, ni ibada ambayo unakwenda kusamehewa madhambi yako yote uliyofanya. Ni hasara iliyoje kwa ambaye amemiliki mali alafu akafa hakuweza kwenda kuhiji. Mwenyezi Mungu ajalie kila atakayepata uwezo asipuuze ibada hii, kwa sababu hakuna hasara kubwa kama kuondoka kwenye hii dunia ikiwa umejaa madhambi, huna pa kwenda ila ni kwenye moto wa Mwenyezi Mungu. Tutauwezaje moto wa Mwenyezi Mungu ikiwa huu wa dunia hatuuwezi? Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atunufaishe na ibada hii na atupe nguvu tuende, wale ambao hawajaenda na ambao wamekwenda waendelee kwenda, kwa sababu kwenda ni kheri kubwa. Na mwisho tunashukuru kwa mapokezi makubwa yaliyofanyika chini ya Sheikh Abdallah. Hakuna ambacho tunaweza kusema tutawalipa, ni dua tu ambazo tumeagizwa na Mtume tuwaombee wale watakao tutaka tuwaombee dua baada ya kurudi, tuwaombee dua. Sisi hayo ndiyo malipo yetu ya kuwalipa leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila mmoja amkidhie haja zake, ampe makusudio yake. Kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amponye, ambaye riziki ni ngumu iwe nyepesi. Ikiwa iko mbinguni Mungu aishushe, ikiwa iko mbali Mungu ailete karibu. Ikiwa riziki yetu ni chache Mwenyezi Mungu aifanye kuwa nyingi. Kwa haja yoyote ambayo anayo, ambaye amehudhuria viwanja hivi na watu wote wa mji huu, Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Ajalie miji hii ni miji yenye baraka. Ajalie miji hii ni miji ambayo watu wake ni watu wema. Watu wabaya basi Mwenyezi Mungu awaongoze wageuke kuwa wazuri. Lingine ambalo nisisahau, tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu kutupa viongozi hawa, kina Sheikh Abdallah, kina Sheikh Yusuf, kina Sheikh Samiri, wanatupenda sana watu wao. Sisi wafuasi wao hawa wanatupenda kuliko sisi tunavyowapenda. Nimeshuhudia Sheikh akiwaombea watu wa huku milimani wote, tukiwa katika Raudha, sehemu ambayo Mtume anasema Kati ya nyumba yangu na mimbari ni raudha katika riyadhil janna, ni bostani katika mabostani ya peponi. Kati ya nyumba yangu na baina baiti wa mimbari, Kati ya nyumba yangu na mimbari ni kiwanja katika viwanja vya peponi. Hapo nimemsikia mwenyewe akiomba kuombea watu wa huku wote. Hamjamuona, hamjamsikia, ni kwa sababu ya mapenzi makubwa na watu wao, ni kwa sababu ya mapenzi makubwa na sisi huku. Na sisi tuwapendeni viongozi wetu kwa sababu wao wanatupenda. Mwenyezi Mungu ajaze mioyo yetu mapenzi ya kumpenda yeye, kumpenda Mtume Muhammad, na kuwapenda waja wema, na kuwapenda mashehe zetu wote, na kupendana sisi wenyewe kwa wenyewe. Na hicho ndicho tulichokivuna kule hija, kuona namna watu wanavyopendana, wanavyoshirikiana, wanavyosaidiana. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Alaikum salam wa rahmatullahi. Amin, amin, walillahi alhamdu. Ndugu zangu, ndio hayo mambo yote hayo ambayo yanafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu, na inshallah watu watie nia ya kwenda hija. Mali peke yake hazitoshi. Kuna watu wana mijimali mingi sana, lakini wanatembea ulimwenguni nchi mbalimbali. Kuna rafiki yangu mmoja, Mungu amrehemu, alikuwa Palestina, lakini kwa matibabu akanipigia simu akaniambia, bwana, nimeona pale mahali mtume alipopaa kwenda mbinguni, nimepaona hapa. Kaambia asante sana. Ni mtu anamiliki mimali lakini hata hiji. Na huko Palestina ameona pale kwenye Baitul Maqdis lile eneo mtume aliopaa kwenda mbinguni ameona, lakini pia hakwenda kwa sababu hiyo, amekwenda kwa matibabu. Sasa ile imani ya Uislamu ikamsukuma sukuma, akaingia hapo msikitini Masjid al-Aqsa, lakini ana mimali mingi, hakwenda. Kwa hiyo watu wanapelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atupeleke. Lakini jamani, kama nilivyokuwa ninasema, pana umuhimu sana wa kuzingatia yanayosemwa. Mahujaji wetu hapa walioyazungumza, ukiyatafakari vizuri, nimeyaongea pale Mbugui juzi Walhaji pale, kwamba suala la kupokea wageni hawa mimi nimelizua mimi, na nikasema ni uzushi ambao ukiufanya uzushi huo unapata thawabu. Sasa hawa waliongea leo hapa pale Mbugui walikuwa kwa juzi, ndio? Na nkanukuu hadithi ya Mtume pale kwamba mkiona haji basi bwana kampeni mkono na mumuombe, aombe Mungu. Wamesema wakusema hapa pale Mbugui juzi walikuwako? Basi aminini jamani, nayowaambia nimechukulia kwenye kipengele hicho tu ambacho Mtume anasema kwamba mkimuona haji basi kampeni mkono. Sasa hivi kila mmoja angekuwa shambani kwake, angekuwa nyumbani kwake, tungekutana nao kama hatuku.